Kupitia ukurasa wa Instagram wa Malkia wa Nguvu Hamisa Mobetto, kuna jambo leo amejaribu kushare na sisi. Bila shaka tunafahamu fika kwamba ukitaka kumzungumzia Hamisa Mobetto basi huwezi kumwacha mbali mumewe Aziz Ki 10, mchezaji wa Yanga huyu, lakini na shemeji wetu, shemeji wa taifa. Bwana Hamisa Mobetto leo ametuletea jambo moja hapa kubwa kabisa kwamba ameweka malengo yake kwa miaka 5 ijayo, malengo ambayo yamebeba ushindi kweli kweli, malengo ambayo yamebeba ile hulka ama silka ya kimalkia wa nguvu kweli kweli. Tusome kidogo kile ambacho alichokiandika katika posti yake ya leo. Sijui alifikiria nini kuandika hivi, lakini ni maneno ambayo yamebeba ushindi na ndoto kubwa kweli kweli. Hamisa Mobetto amesema kwamba 5 years from now I'll be the woman of my dreams, financially secured, glowing successfully and happy. Akaweka emoji ya kushukuru pale, lakini pia vile vile na tabasamu kwa mbali. Bana, hili ni neno ambalo, haya ni maneno ambayo ukiyasikiliza kwa namna fulani utaona kama ni maneno ya kawaida, lakini kimsingi ni maneno makubwa sana. Leo Waswahili wenzangu bwana, hapo imezungumzwa Kiingereza na mimi bwana nataka niwatafsirie katika Kiswahili bwana. Amesema kwamba katika miaka 5 ijayo yeye atakuwa mwanamke wa ndoto zake, yani atakuwa yule mwanamke ambaye wa ndoto zake kifedha, lakini pia vile vile kimafanikio, lakini pia na furaha tele, kwamba ndani ya miaka 5 anatazamia kuwa yule ambaye anataka kuwa, ana ndoto nyingi kubwa ambazo tunaziona kupitia kile ambacho anakifanya kila siku. Tunaziona zile ndoto zake kupitia mafanikio yake ambayo ameyapata mpaka sasa hivi. Lakini pia vile vile ni mfano mkubwa sana ni mfano mzuri sana kwa wanawake wengi ambao wanachipukia na wanataka kufanikiwa. Hamisa Mobetto bwana, baada ya kuoana na Aziz Ki kuna mambo mengi sana yametokea jamani. Lakini pia vile vile watu wengine wakasema kwamba kapo hii ni moja kati ya kapo bora sana kuweza kutokea hapa nchini Tanzania, kwa sababu kapo yao imezaa matunda mbalimbali ambayo tunayaona jamani. Lakini mojawapo ikiwemo tunaona tu soon baada ya ndoa tunaona Aziz Ki pamoja, Aziz Ki alipata endorsement pale CRDB Bank na walikuwa pamoja, yani endorsement ilikuwa ni ya Aziz Ki, lakini mkewe alikuwa bega kwa bega na Aziz Ki. Hii inakuonesha ni jinsi gani ambavyo Hamisa anayapambania maendeleo, anataka kufikia katika yale malengo yake, na malengo yake hayawezi kufika peke yake pasipokuwa na yule wa ubavu wake ambaye ni Aziz Ki. Katuonesha hilo kwamba katuonesha hilo kupitia kile ambacho alichokifanya kwenye ile issue ya CRDB Bank ambayo ilitokea siku chache zilizopita. Lakini leo pia vile vile anakuja kutuambia mipango yake kwa miaka 5. Lakini pia tunatazama mengi ya kimafanikio ya binti huyu kupitia kile ambacho kilichotokea siku mbili pia siku mbili tatu zilizopita pia kuhusiana na kupata endorsement ya maji. Yale maji bwana yana picha ya Hamisa Mobetto. Hebu tutazame jina lake haya maji jamani, tukikutana nayo ujue kila utakaponunua maji hayo ya Hamisa Mobetto basi utakuwa umemsupport kwa asilimia nyingi sana Mobetto katika kufikia ndoto zake za miaka 5 ijayo. Bana, maji yanaitwa Yaket Drinking Water. Haya maji bwana yanaonekana maji ambayo yatakuja kufanya mapinduzi kweli kweli katika industry ya maji Tanzania. Tunayasubiri kweli kweli kwa hamu yale maji ambayo jana tu ametoka kusaini hiyo contract na hiyo Yaket Beverage ambayo inahusika na kutengeneza vinywaji mbalimbali. Kwa hiyo bwana, tukimtizama Hamisa Mobetto tangu kabla hata hajaolewa, ni mwanamke mpambanaji kweli kweli, na storia yake inabeba vitu vingi kweli kweli ambavyo vinafanya wanawake wengi waweze kuinuka, inafanya wanawake wengi wapate mioyo inspirations za kufanya vitu vikubwa sana katika jamii. Lakini kubwa zaidi pia vile vile ambayo imenifanya mimi leo kuongea katika hili ni namna ambavyo mwanamke anaweza kusimama na kuwa katika mapambano, sio Kwamba wanawake wengine sio kama wanawake wengine ambao wao kazi yao ni kukaa na kusubiri kujifutika ndani, kusubiri kuletewa, kukinga mkono. Hao ndio ambao hawachelewi kushutumu ama kutoa lawama kila wakati kwa wanaume wake, na pia vile vile kutafuta wanaume fulani ambao wana hadhi fulani, na sio tu kwa kila mwanaume, kwa sababu wanataka mwanaume tu mwenye uwezo, mwenye minali, mwenye pesa, ili tu waweze kutengeneza maisha yao yawe rahisi, yawe mepesi. Lakini unaona jinsi gani ambavyo wanawake wapambanaji wanavyopambana kama Hamisa Mobetto. Lakini pia vile vile kubwa zaidi, hizi siku mbili zilizopita hapa, kama siku 6 zimepita nyuma kama sikosei, Nana Dolls ametuintroducea nyumba yake, gorofa lake la billions, la pesa nyingi sana, millions of money. Ameweza kuinvest pale kwenye ile nyumba anaita La Casa of Nana. Sasa ile nyumba kubwa kweli kweli. Ni kitu ambacho kimenishangaza sana kwamba Nana Dolls ameweza vipi kupata nyumba, ameweza vipi kupata pesa za kutengeneza nyumba kubwa kama ile, ghorofa kubwa, mjengo mkubwa kama ule. Jamani, hebu tujiulizeni watu wote kwamba pesa kazipata wapi Nana Dolls? Lakini pia vile vile tunaona kwamba kuna endorsements kadhaa ambazo aliweza kuzipata, alikuwa anafanya, lakini maswali mengi kwamba endorsement zile ndo zimefanya ashushe mjengo, lakini pengine inawezekana kwa sababu tumeona watu ambao wanapata endorsement mbalimbali na nini, kina Baba Levo, lakini pia Mwijaku wameweza kushusha ghorofa. Kwa hata kama kwa sababu ni mwanamke labda pengine unaweza kutia mashaka, lakini mtizame anapata endorsement mbalimbali, anafanya kazi mbalimbali. Pia tujikumbushe tu Nana Dolls amesoma pale UDSM, ni archaeologist huyu. Ana Bachelor of Art in Archaeology. Kwa hiyo inawezekana pia anatumia vizuri elimu yake kuhakikisha kwamba anatengeneza pesa nzuri na nyingi kweli kweli. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba imenifanya mimi nitambue ama niweze kutia shaka kwamba pengine Hamisa Mobetto kaona Nana Dolls ka introduce mjengo wake wa billions, wa hela nyingi kweli kweli, mjengo ule inawezekana umempa kimuhemuhe na umempa ile mshawasha kutaka na yeye kufikia ndoto zake ndani ya miaka 5. Kwa kweli mimi naona ndani ya miaka 5, kama anavyojitabiria yeye, na mimi inshallah natarajia kikubwa zaidi, natarajia makubwa zaidi kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu tunaona zile hustling zake, tunaona mapambano yake tangu alipotoka huko nyuma mpaka kufikia hapa. Ana mengi sana ameyafanya, lakini tuna mengi ya kujifunza na wanawake wote wana mengi ya kujifunza kupitia kile ambacho anafanya Hamisa Mobetto. Lakini pia vile vile jamani, huyu bibie ambaye tunamzungumzia Hamisa Mobetto, jamani, ukiangalia wa ETV, lakini pia vile vile mtoto wake amekuja kuolewa pia na star, amekuja kuolewa na Aziz Ki. Ana nyota kweli kweli mwanamke huyu. Ukiachana na upambanaji na kila kitu jamani, Hamisa ana nyota kweli kweli, na hili pia linaweza likafanya kwamba akatimiza ndoto zake inshallah khairi. Bwana, tusome comment kidogo hapa kwamba watu wameweza kumuishi kwa namna gani kwa kile ambacho anakiwish kufikia kwa miaka 5. Bwana, comment ya kwanza hapa ni ya Mama Mobeto jamani. Mama mzaa chema huyo. Akasema mashallah, anasema inshallah, kwamba anamuombea dua kwamba hilo ambalo analiwaza, analiomba inshallah basi likatokee. Lakini huyu mwingine anasema Angel Nyigu, anaitwa Angel Nyigu, anasema amen, amen. So jamani, hizi ni dua kweli kweli. So Carry My Story TV anasema maji ya misaa. Jamani, comments ni nyingi kweli kweli, lakini kikubwa jamani, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu jamani. Hii ni AfroMedia na mimi sina la ziada. Mswahili na.